Leo tuko katika kijiji cha Kitogani, na katika kijiji cha Kitogani hapa wanakijiji wamekaa wakafikiria, wakawaza, wakaona ni mwafaka wao kuanzisha masuala haya ya utalii kwa ajili ya maslahi ya kijiji cha Kitogani. Na Riyadh TV kaamua kuja kushuhudia kile ambacho kinaelezwa na kusemwa katika kijiji cha Kitogani kwamba kuna shughuli za utalii ambazo ni kupitia pango la Pange Juu, ambapo kuna popo wengi sana ambao wanapatikana katika eneo hili na mazingira yake pia kama ambavyo unayaona mtazamaji. Kwa hiyo tukaamua kuja kufika hapa Riyadh TV kukuonyesha namna ambavyo unaweza kufika hapa na kufanya masuala ya utalii, ukashuhudia maumbile halisi, maumbile ya kiasili kabisa ambayo yako hapa na namna ambavyo popo wengi wanapatikana katika eneo hili. Mimi ni Asha Ahmed Omar, karibu sana. Karibu sana Bwana Wesu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Kwa nini mkafikiria kuanzisha masuala ya utalii katika kijiji cha Kitogani?
Tumefikiria kuanzisha mradi huo wa utalii katika kijiji cha Kitogani. Kwanza ni kuhifadhi mazingira. Na mazingira tutahifadhi vipi bila kuwepo na mbinu mbadala? Kwa hivyo tukaangalia fursa zilizopo katika kijiji, tukaangalia kwenye mikoko, tukaangalia kwenye msitu, na zaidi tulipokuja kwenye pango hapa tukasimama kabisa. Tukasema tuanze hapa. Baadaye tutaelekea kwenye mikoko na msitu, tutakwenda sambamba na hili pango pamoja na kufuga wanyama wale wasili ambao wamo hatarini kutoweka.
Na licha ya kwamba mmefikiria tuanzishe utalii, lakini hasa malengo yenu ya kuanzisha utalii ilikuwa ni nini?
Malengo yetu makubwa ni kusaidia jamii shughuli za kimaendeleo. Tumekaa tukajifikiri pale, wanafunzi wanafeli, hawana uwezo kusoma, kina mama wanapata huduma za matibabu zinashinda. Kwa hivyo tukakaa tukasema tutafute vianzio vya mapato ili tuweze kupiga hatua kama wanavyoishi wananchi wa vijiji vingine.
Na tayari pango hili watu wameweza kulitembelea?
Hili hivi sasa bado limo kwenye harakati, kwa hivyo watu wanakuja kutembelea, lakini sasa hivi wanakuja na kutupa mawazo, jamani, hapa fanyeni hiki, hapa fanyeni hiki. Na kwenye hili pango tumeshaanza kama tulivyoona ngazi zile, mwanzo ilikuwa hufiki pale, lakini alikuja mkuu wa wilaya marehemu Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, Haji Makungu Mgongo, alipokuja pale baada ya kuona kuingia kwa tabu, akatusaidia mifuko 20 na tukaanza kujenga. Na huku hapa tulipo kupanda pake ni tafu, lakini kwa watalii wanapenda zaidi pahali mlimo kwa tafu tafu. Wale wa kizungu. Sisi Waswahili huku sisi tunataka mahali line line.
Na vipi kuhusiana na hili pango? Naona kuna popo wengi. Wananchi wa kawaida wanakuja huku kwa shughuli nyinginezo au ni kwa utalii tu?
Huku wananchi wanakuja kwa shughuli kwanza za kama tulivyoona tulikopita chini kule kuna maji, wananchi pale wanatumia maji yale kwa ajili ya huduma za jamii na hususan kilimo. Pia wengine wanakuja kuchukua haya mavi ya pele nani popo humu imekuwa ni mbolea kuliko ile ya viwandani. Pia wanatusaidia wakija kichukua mbolea sio wanalisafisha kidogo. Na pia wengine wanakuja kama kufanya matambiko, mambo ya jadi haiondoki, matambiko. Na wanafunzi wa vyuo mbalimbali wanakuja hapa. Kwa hivyo shughuli nyingi kwa kiasi zitafanyika hapa na zinaanza kufanyika, na pia wanatuonyesha njia. Kama wale wanafunzi wa nje wanapokuja hapa, wale tutaweka kodi kwa ajili ya wanafunzi wa nje. Mwanafunzi wa ndani naye tutamwekea kodi yake, na zaidi wale watafiti wale tutawekea kodi yao. Ina maana hapa moja kwa moja hili pango tunasema pango la Pange Juu, lakini ni pango fedha.
Mara nyingi sana kabla hamjaamua kitu huwa utafiti unafanyika kujiridhisha kwamba je, haya mazingira yatakuwa ni rafiki kwa masuala ya utalii, pengine kwa kupitia kamishna ya utalii ama katika njia nyingine ambazo zitakuwa ni sahihi kuhakikisha kwamba hii sehemu inatumika rasmi. Mmefanya hivyo au mliamua nyinyi wenyewe kama wanakijiji?
Baada ya kuamua kama na kijiji, tulikaa na watu mdau mkuu idara ya misitu, wakati inaitwa mali asili zisizorejesheka, chini ya uongozi wa ndugu Sudi Mohamed Juma, ambaye baada ya kukaa tukampa mawazo haya, akaja na timu yake wakaangalia. Kwa hivyo akasema anzeni na sisi tutakuwa nyuma yenu. Na hadi huyu mkurugenzi alikuwepo sasa hivi naye pia alikuja na yeye akatuambia anzeni kupokea wageni ili muweze mnapokea mnapata kidogo kidogo, na kule mnajenga zile nyumba za kukaa.
Kwa hivyo hilo bado tunataka tukae tena na watu wa idara ya misitu ili watusaidie bei. Fursa itakuwa za watalii kama ilivyo utalii nyingine duniani. Mna fursa bei za Watanzania au Wazanzibari, mna bei kwa wageni, wao watakuwa na bei yao. Halafu pia mna fursa za wanafunzi wa chekechea kama wale wadogo wadogo wanataka kuona nchi yao inakwendaje, wale tunatoa free, wale wanatoa free ili na wale akitoka mtoto akaenda akisema nyumbani, hasa na yule baba nyumbani kule naye atasema na mimi niende nikatembee. Pia ni kwa ni moja wapo ya tangazo.
Kuna aina ngapi za popo ambao wanapatikana humu?
Sisi wenyewe tu utafiti wetu wa Kiswahili wa kilokal, mna popo wadogo, mna popo wakati na wale wakubwa wale ambao watu wengine kwa kule Pemba wanafanya kitoweo. Hata mimi nilipokwenda JKU miaka ya 80 katika kambi hapa ndani pale niliwahi kula.
Simtanie bwana.
Aha, hiyo hakika.
Wa popo.
Popo tena mtamu.
Hala. Hakuna sufuria tukatesti bwana.
Hapa
Au hapa waliki. Au umu ruhusa kuja kuzungumza na kuangalia, lakini si ruhusa kuchukua.
hapa sio ruhusa kuchukua. Tutafanya kama Jozani, uangalie tu usichukue kitu.
Hii ni sehemu ya kwanza tu ya historia hii ya kijiji cha Kitogani katika masuala ya utalii, ambapo tumeanzia hapa katika pango hili la Pange Juu, lakini kuna mengi ambayo tutaendelea kukuonyesha kupitia kijiji cha Kitogani katika masuala ya utalii. Kuna sehemu za mabangalo, kuna sehemu za vilimo na mengineyo mengi. Mimi ni Asha Ahmed Omar, Riyadh TV.